Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekanusha kwamba Harmonize na ABBYCHAMS hawatoki kimapenzi, ambapo Mange Kimambi anasema jamani, mwanangu hatoki na Harmonize, na wiki iliyopita nilimpeleka kwa Jaino. Jino bado ni mwali kabisa. Haya, check out ngoma yake mpya ABBYCHAMS. Ila mwanangu bwana ana talent kubwa sana. She is the most underrated artist in Tanzania. Yakasema kwamba kabisa kazuri, kana talent, no more drama. Ka unique nakapenda sana haka katoto. Nasema kwamba someone had to say this. She got the vocals. Yakasema pia kwamba nikajua Vanessa ise. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kisa hamna makalio ndio umuite mwanao. Yakasema pia kwamba Mange Kimambi nitafutie videmu vingine vyembamba kama wewe, nataka nitengeneze fagio. Yakasema pia kwamba kweli nyimbo yake ni kali sana ise. Afadhali kangevunjwa haka. Yakasema pia kwamba Vanessa part 2. Namtaka mimi kwa gharama yoyote ile. Changamoto yako wale wa kwako huwachani. Ngoja awe adui yako sasa. Wewe ni mbaguzi sana. Tutakunyang'anya jina letu. Haiwezekani dada wa taifa uwe sio mtu wa kunyosha. Nakapenda sana kakatoto. Nilifikiria amechafua hali ya hewa. Mange Kimambi, jamani, hiyo me too. Ilivyo kali. Anasema kwamba kwa hiyo unataka atupoteze sisi tutazame kwenye kwamba kwa hiyo anataka atupoteze sisi tuzame kwenye mapenzi tu. Yakasema pia kwamba mwali wapi? Anasema kwamba wakati Mange Kimambi pia watu wengine wamempinga sana hapa kusema kwamba eti kwamba ABBYCHAMS bado ni mwali, bado bikra. Bikra wa taifa, huyo mtoto ni international level. Huu uimbaji wake ni zaidi ya wakongwe wakina Brandy. Nilijua anatoka naye kwamba ningelia sana ise. Yakasema pia kwamba mwali sio mwari sio mwali. Akisha kwamba kisha anajifanya anajua mambo kumbe Kiswahili hajui. Yakasema kwamba niligoma kabisa kuamini aisee. Alivyo smart hawezi kutoka na Harmonize. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi mtoto wake kwamba hivi ni mtoto wake wa kumzaa ama sijaelewa. Yakasema pia kwamba acha shobo wewe. Yakasema pia kwamba underrated tena mbona hueleweki. Kwa sababu kwamba the best upcoming female artist. Yakasema pia kwamba ni kweli kabisa anaonekana bado bikra kabisa au basi, maana kuna watakao sonya kucheka na hata matusi. Mwisho wa Abi ni mbaya sana, atachambwa huyu. Yakasema kwamba nilitaka kushangaa ule mkia wa tembo katoto ka watu. Yakasema pia kwamba ukisema wewe ni kweli kabisa. Ndio maana siku ya Trace Award walikuwa na kwepana kwepana. Jamaa akawa analazimisha hagi. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi unajua sana kwamba hivi unajua sasa unaweza kuagiza bidhaa yote India. Okay. Kwa sababu kwamba sema dada tufanyie kwamba sema dada tufanyie wewe mapenzi. Anasema kwamba maana wanaendeleana sana. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba indeed msanii anajua sana huyo. Yaani sijui shida nini hawamzingatii. Sasa kwamba tuwakilishe kimataifa. Huyu akaja akasema ABBYCHAMS ni icon, ana talent kubwa sana, ana future ambayo inang'ara mbele yake. Mziki wake hakuna ambaye anaufanya East Africa. Anasema kwamba kiukweli huyu ndo anatakiwa kuvuka mipaka ya dunia. Anasema kwamba she has broken boundaries. Na amethibitisha ukubwa wake border to border. Sema kwamba kila saa mimi akiimba napendaga nyimbo zake, napenda performance yake, napenda jinsi ambavyo anazungumza, penda ambavyo anaelewa lugha. Anasema ni artist ambaye yuko full package. ABBYCHAMS sio tu star, Wewe ni unafanya muziki wa dunia. Yakasema kwamba nilisubiri sana useme kitu. Anasema kwamba haya jamani, wacha na mimi nikadoe sukali. Yakasema pia kwamba unavyompenda hadi naona wivu jamani. Yakasema pia kwamba du, bado mwali kabisa kumbe. Mama mkwe, hebu wacha kujielezea sana. Tunachojua mwanao ni wifi yetu kwa mjomba Nchumali. Kizungu kina kwamba kizungu kingepotea kabisa angejichanganya kwa Makonde. Hatimaye mama yake Abi ametia neno. Bora ise ule mzigo wa Rajabu utaya maskini huyo mtoto bwana, siku atageukwa. Anasema kwamba sijui itakuwaje. The most beautiful female artist from Tanzania. Hiki chombo ni hatari. Eti jamani bado mwali. Dada wa taifa, na mimi nina talent ya kutengeneza ngozi za watu. Dada naomba waje waniungishe. Namuona kabisa anaziba pengo la Vanessa huyo. Sawa mama wa mwali, atakushangaza huyu siku moja. Muoneshe anasema kwamba mnaonesha uchi hadharani, kwamba muonesha uchi hadharani hawezi kuwa bikra huyo. Anasema Me Too featuring Harmonize is fire. Kawimbo kakali sana kale. Hii ngoma ni ya moto sana. Huyu tutamsapoti vizuri. Ni zaidi ya kwamba huyu tunamsapoti vizuri ni zaidi ya Tyler. Basi tu bongo roho mbaya imetuzidi. Dada Mange kumbe ni kiki tu. Bila Harmonize hiyo namba moja asingeshika. Anasema kwamba tulitaka kushangaa Harmonize na mfupa na ngozi wapi na wapi, na sisi tushazoea kumuona mjomba Nchumali na miwowowa yenye yeye kupenda wanawake wenye mizigo misambwanda.